Wa kesho, maandalizi mchezo wa FA.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Hali za wachezaji wenzangu wote tumeamka salama na tumejiandaa vizuri kwa mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho na tunamshukuru Mungu.
Ikiwa ni mara ya pili mashiriki FA, malengo makubwa hasa ni nini?
Sisi kama sisi wachezaji wa Mashujaa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya malengo, tumeandaa malengo yetu mazuri kwa ajili ya mashindano haya. Hivyo kila mchezo kwetu utakuwa ni kama fainali kwa ajili ya kupata kutafuta pointi ili kuweza kuwa katika nafasi nzuri.
Mashujaa ina rekodi ya kumtoa Simba kwenye uwanja huu na ikaenda hatua inayofuata. Pengine mnatamani pia kufanya kile ambacho mlikifanya kwenye FA msimu uliopita na mfike hata nusu fainali au mpaka fainali?
Kama iliweza kumtoa Simba, manake timu ina malengo. Kwa inawezekana ikawa kupata kile ambacho walikipata mwaka jana, inawezekana pia hata mwaka huu wakakipata kwa sababu ya effort na jitihada ambazo wanaendelea kuzifanya wachezaji na viongozi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kwetu kila mchezo ambao utakuja mbele yetu tutacheza kwa kadri ambavyo tunaweza ili tuweze kupata matokeo.
Bwana, huyu ni kiungo mshambuliaji wa timu Mashujaa Crispin Ngushi. Nataka utusaidie namna kuna dhana kwenye mpira wa nchi yetu kwa wachezaji wazawa kwamba mchezaji akitoka Simba au akitoka Yanga basi huwa ni inamchukua kama shida kurudi kwenye vilabu vikubwa kuliko ubora wake. Wewe umetoka klabu ya Yanga na sasa uko Mashujaa, unaweza ukasemaje kwamba kwa nafasi yako unajiona ukirudi kwenye ile level ya vilabu vikubwa au hata kutoka nje ya nchi kwa namna mazingira ya Mashujaa unavyoyaona?
Kwa sasa nafikiri timu yetu tunashirikiana vizuri, hivyo kutoka timu kubwa kuja timu ndogo sio kupoteza kila kitu katika maisha, hapana, ni kujipanga upya na kuendelea kupambana kwa ajili ya maisha mengine ambayo yanaendelea. Hata waliokuwa chini pia wanatamani kuwa pale ambapo wale wapo, hata waliokuwa juu pia wanafikiria kwa nini washuke, hawawezi kutaka kushuka kwa urahisi, kwa wanaendelea kupambana ili kuendelea kumaintain katika viwango vyao. Hivyo hata sisi tulioshuka sio kama tulishindwa, hapana, basi ni changamoto za hapa na pale ambazo zinatokea katika upambanaji na kukosa nafasi. Basi sio mbaya kujianza upya tena, kuendelea kupambana na kufocus katika kazi yako na kuendelea kujituma zaidi.
Na tunataka tuone nafasi yako kwa Mashujaa sasa, ushindani unaonaje kwa nafasi yako ndani ya Mashujaa FC?
Ushindani upo kwa sababu timu yetu ina wachezaji wengi na ina washambuliaji wengi pia. Wote ni wazuri na wanajituma, kila mmoja na malengo yake ambayo amejiwekea. Hivyo tunaendelea kupambana, tunaendelea kushirikiana na tunaendelea kuaminiana. Atakayepata nafasi kila mmoja anamsupport ili aweze kufanya vizuri katika huo mchezo aliopangwa. Na ndio kwa maana kila mmoja akipata nafasi huwa anafanya vizuri.
Ngushi, inawezekana ushaulizwa, lakini Young Africans leo wanashuka uwanjani kucheza huko Algeria, ligi ya mabingwa Afrika. Umeshawahi kupita pale kama mchezaji ambaye unajua utamaduni wa Young Africans, unaiona nafasi kiasi gani ya Young Africans kupata matokeo kwenye mchezo wa leo na kipi unaweza ukakizungumzia?
Mimi kama mchezaji na kama Mtanzania, na leo naiombea mema klabu ya Yanga Africa kama Mtanzania kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Na ni timu ambayo ikiwa nje ya nyumbani inakuwa na focus kubwa na inakuwa inatamani nchi ijue kama timu imeenda kutuwakilisha vyema. Kwa hiyo nafikiri maandalizi yao yatakuwa ni mazuri na watakuwa wameshajipanga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mechi ya away. Na mimi pia kama mchezaji na kama Mtanzania nawaombea heri lile ambalo wanahitaji likafanikiwe inshallah.